Hali gani ndugu yangu mpendwa, awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho, na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Leo mjadala wetu unatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Jambo moja la kuzingatia ni kwamba Paulo wakati anaandika waraka huu haukuwa umegawanywa kama ilivyo hivi leo. Wakati huo haukuwa na sura wala aya kama ilivyo katika Biblia zetu za leo. Ilikuwa ni barua moja ndefu yenye mada tofauti tofauti, na baadhi ya mada hizo zilikuwa zina sehemu kubwa zaidi ukilinganisha na baadhi ya mada nyingine. Baadhi ya mada hizo ambazo ni ndefu ni pamoja na hii ambayo tunaijadili katika sura hii. Kwa hiyo ili uweze kuelewa vizuri sura hii ya 10, basi itakubidi kwanza uweze kuelewa vizuri sura ya 8 na sura ya 9. Katika sura ya 8 mtume alifundisha kuwa tunapaswa kuweza kuwajali wengine. Kabla ya kufanya jambo lolote, kwanza inatubidi tuweze kuchunguza athari za jambo hilo kwa watu wengine. Ikiwa athari zake ni hasi, hata kama si dhambi kufanya jambo hilo, basi tusilifanye jambo hilo ili kuepuka kuwakwaza wengine na tukawafanya kudondoka. Maana mtume anasema ikiwa tutafanya hivyo kwa makusudi, basi tutakuwa tumewakosesha wengine, lakini nasi pia tutakuwa tumetenda dhambi kwa kuwakosesha. Katika sura ya 9 alijionesha yeye mwenyewe kama kielelezo cha jinsi tunavyotakiwa kuwatanguliza wengine. Katika sura hiyo alisema wazi kwamba ingawa ilikuwa ni halali kwa yeye kulipwa kwa kazi yake ya uhubiri, lakini hakuchukua malipo kwa sababu ya kuilinda Injili na wengine wasije wakajikwaa kwa sababu hiyo. Mwishoni mwa sura hiyo, mtume alionyesha jinsi ilivyo muhimu kwa kila Mkristo kujitoa na kufanya bidii katika Ukristo ili awe kielelezo yeye binafsi na vile vile aweze kupata fursa ya kuingia mbinguni. Katika aya ya 27 alisema hivi: bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Paulo alimaanisha kuwa ijapokuwa yeye ni mtume na ni mhubiri na kwamba amefanya miujiza mingi, lakini hilo bado si jambo pekee linaloweza kutosha kwa mtu aweze kwenda mbinguni. Alihitaji kuishi kulingana na kile anachokihubiri ili kusudi aweze kupata kibali cha yeye binafsi kuweza kuingia mbinguni. Wakorintho hawakuuzingatia ukweli huo. Wao walijawa na majivuno kwa sababu ya pesa, mali, elimu na karama za Roho walizokuwa nazo. Kwa namna fulani walidhani kwamba walikuwa wametosheka au wamejitosheleza kabisa. Na ndiposa sura ya 10 inapoingia ili kuwaonesha mfano wa watu waliofikiri kama wao na jinsi hatima yao ilivyokuwa baadaye. Tafadhali tusome kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 12 ya sura ya 10, kisha tuweze kujadili. Katika aya ya kwanza anaandika akisema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Hiyo ni sura ya 10 mstari kuanzia wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Ndivyo Mtume Paulo alivyoandika. Katika aya ya kwanza anawaita wale anaowaandikia kuwa ni ndugu. Undugu huu anaozungumzia hapa haumaanishi ule undugu wa kimwili, isipokuwa anamaanisha undugu wa kiroho. Huu umekuwa ndio mtindo wa Paulo katika waraka huu na bila shaka katika nyaraka nyingine ambazo ameziandika. Pia kitendo hicho bila shaka kinaonyesha kuwa bado watu hao walikuwa na thamani kwa Paulo, ingawa walikuwa na makosa mengi. Katika aya hiyo pia anaitambua adhira yake kama watu ambao walishiriki asili moja ya Kiyahudi kwa kitendo cha kusema baba zetu, na unaweza kulinganisha kauli hiyo na kile kilichoandikwa katika Waebrania sura ya kwanza mstari ule wa kwanza. Mara nyingi unapoona neno baba zetu inaashiria pia ya kuwa kuna asili moja kati ya mwandishi na wale wanaoandikiwa. Tunafahamu kuwa kanisa hili lilikuwa na mchanganyiko wa watu wenye asili mbalimbali, na kwa ufupi tunasema tu wale wenye asili ya Kiyahudi na wale wenye asili ya mataifa. Kuna uwezekano mkubwa washirika wengi walikuwa na asili ya Kiyahudi. Hata hivyo, uwezekano mwingine wa matumizi ya kirai hicho au kauli hiyo inaweza kuwa ni ubaba wa kiroho. Kwa nini? Ni kwa sababu Wakristo na Wayahudi sasa ni ndugu kiroho. Hivyo Waisraeli wale wa siku za Musa, kwa muktadha huo, wanakuwa ni mababa wa wote. Vyovyote vile itakavyokuwa, lengo la Paulo ni kusimulia kisa cha wana wa Israeli waliokuwa katika nyakati za Musa, kisa ambacho kila mmoja wa hawa wa Korintho walikuwa wakifahamu vizuri. Mtume anasema kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari. Jina baba linawakilisha uongozi. Hivyo anaposema neno baba hamaanishi kuwa wanawake, watoto na vijana hawakuwepo. La hasha. Katika nyakati hizo za Musa na katika nyakati za Biblia, neno hilo linapokuwa linatumika kusema baba zetu, basi inaashiria kuwa familia yote ya wakati huo, na hiyo ikijumuisha wababa pamoja na wamama pamoja na watoto wakiwepo hapo. Kupata kisa hicho wakati wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, ndicho hasa anachokirejelea Mtume Paulo katika aya hii, na kisa chote hicho unaweza kukipata katika kitabu cha Kutoka. Katika aya ya pili anasema kuwa wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari.
Ubatizo unaozungumziwa hapa si ubatizo tunaosoma katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 4, ubatizo ule ambao wa kutoswa ama kuzamishwa katika maji. Hatusomi sehemu yoyote ile ambapo watu hao kwa maana ya wana wa Israeli wakibatizwa ubatizo huo wa maji. Tazama, anasema walibatizwa katika wingu na katika bahari. Kumbuka, maana ya ubatizo ni kuzamishwa mwili mzima au kuzungukwa mwili mzima, kwa maana ya kutoswa kwa mwili mzima, kwa kuwa wana wa Israeli wakati walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu walikuwa wamezungukwa na maji pande zote, na juu kulikuwa na wingu ambalo lilikuwa likiwafuata. Wingu lile lilipokuwa likisimama, basi lilikuwa ni ishara kwamba wana wa Israeli wasimame hapo, na lilipokuwa likitembea, basi ilikuwa ni ishara ya mwendelezo wa safari yao. Hivyo ndivyo wingu lilivyokuwa, na kwa kweli kitendo hicho ndicho ambacho Paulo anachokiita kuwa ni ubatizo. Ni ile hali ya kufunikwa na uwepo wa Mungu kwa njia ya maajabu na miujiza. Katika Biblia si kila wakati neno ubatizo linaashiria kuzama katika maji. Kwa mfano, katika Marko sura ya 10 mstari wa 38 mpaka mstari wa 39 na Luka sura ya 12 na mstari wa 50, Yesu anayaita mateso ambayo yangempata baadaye, anayataja kuwa ni ubatizo. Sema kikombe kile ni kinyweacho mimi, wakati akiongea na wanafunzi anasema nanyi mnaweza kukinywea, na akasema ubatizo nitakaobatizwa nanyi vile vile mnaweza kubatizwa katika siku zijazo. Hii ilikuwa ni ishara kwamba atazungukwa na kuzama kabisa katika mateso yale ambayo atakwenda kuyapata. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 2 inazungumzia ubatizo kama lugha ya ishara, na ndiyo maana anasema walibatizwa wawe wa Musa, akimaanisha huu ni ubatizo tofauti na ule wa kuzamishwa katika maji ili mtu aweze kuwa wa Kristo. Chakula cha roho anachokizungumza katika aya ya 3 ni mana. Takumbuka mana ndiyo ambayo walipewa kuwa chakula kwa wana wa Israeli. Chakula hicho hakikutengenezwa na mwanadamu awaye yote, wala hata sasa hakuna mtu anayeweza kutengeneza aina ile ya chakula. Hiki kilikuwa ni chakula maalum kilichotolewa kwa wakati maalum. Hiki kilikuwa ni chakula cha kimuujiza ambacho hata mfano wake haupo. Hii ndiyo sababu Paulo anasema kuwa ni chakula cha kiroho. Katika aya ya 4 mtume anataja kinywaji cha roho, na vivyo hivyo anataja pia mwamba wa roho. Kimsingi kile anachokizungumzia hapa ni visa viwili vinavyopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka aya ya 7 na kitabu cha Hesabu sura ya 20 aya ya kwanza mpaka aya ya 11, ambapo wana wa Israeli wakiwa jangwani katika maeneo tofauti na nyakati tofauti walikosa maji na hakukuwa na uwezekano wowote wa kupata maji katika maeneo hayo. Wakiwa hapo, Mungu aliwapa maji kwa njia ya muujiza kutoka katika mwamba. Kwa kawaida haiwezekani maji kupatikana kwenye mwamba. Kwa kuwa maji hayo yalipatikana kimuujiza, hii ndiyo sababu Mtume Paulo anasema kuwa kinywaji cha roho na mwamba wa roho. Hata hivyo, anatumia mwamba ule halisi kama fumbo ambalo linalomwakilisha Kristo. Maandiko mengi ya Agano la Kale yanamtaja Mungu kuwa ni mwamba. Mwamba ni ishara ya nguvu, uimara na wokovu. Kwa hiyo, kwa kitendo cha Paulo kusema kuwa Yesu ni mwamba, basi kulionyesha kuwa Yesu ni kimbilio na ni Mungu bila shaka.
Mwamba ule ulikuwa ukiwafuata wana wa Israeli kwa mujibu wa Paulo. Lakini hatuoni popote katika Biblia kwamba mwamba ule ulikuwa ukiwafuata. Je, alimaanisha nini kusema hivyo? Kuna uwezekano mara mbili katika kauli hiyo. Moja, inawezekana kwa sababu matukio ya kupata maji kwenye mwamba yalikuwa mawili kwa muda tofauti na maeneo tofauti. Moja katika Kutoka sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 7 kama tulivyotaja hapo awali, na tukio lingine ni katika kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kwa hiyo kitendo hicho cha kuwa na miamba miwili, ambao mwamba wa kwanza kama tulivyosema katika Kutoka 17 na mwamba mwingine katika Kutoka 20, inawezekana kuwa Mtume Paulo ndiyo akachukulia kuwa mwamba ulikuwa ukiwafuata kwa sababu ya matukio kuwa yanafanana. Uwezekano wa pili, inawezekana kuwa ametumia lugha ya ishara kwa kuwa tayari alishasema kuwa mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Kwangu mimi maana hii ina mashiko zaidi kwa kusema kuwa mwamba ule ni Kristo, na kwa sababu hiyo ndio maana anasema kwamba mwamba ule ulikuwa ukiwafuata, kwa sababu kwa wakati huo Kristo bila shaka alijulikana kama Mungu pekee, lakini ndiye pekee aliyekuwa akiwafuata au aliyokuwa akiwa nao kila sehemu. Na utakumbuka pia katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 20, Kristo aliwaambia wanafunzi wake kuwa daima atakuwa pamoja nao siku zote mpaka mwisho wa nyakati, na si wao tu, bila shaka na watumishi wake vivyo hivyo. Lengo la Paulo kutoa mifano hiyo ilikuwa ni ili awaonyeshe Wakorintho jinsi Mungu alivyowajali watu wake Israeli, lakini kwa kutokuzingatia hayo, aya ya 5 inasema kuwa wengi wa hao, kwa maana ya wana wa Israeli, waliangamizwa jangwani kwa sababu hakuwa amependezwa nao. Lakini kwa nini hakuwa amependezwa nao? Utaona katika aya ya 6 na kuendelea, anaanza kuzungumza. Katika aya ya 6 anasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Maisha ya wana wa Israeli wa siku zile za Musa yanatoa funzo kubwa kwa Wakristo kama ilivyokuwa kwa Wakorintho. Mtume aliwaonya watu hawa na anatuonya na sisi pia ya kwamba tusiige mabaya, tusiwe watu wa kuiga mabaya. Kuanzia katika aya hii mpaka aya ya 10 anatoa orodha ya makosa ambayo yalifanywa na wana wa Israeli na vivyo hivyo wakaweza kuadhibiwa. Makosa ambayo Wakorintho na Wakristo kwa ujumla wake tu hatupaswi kuweza kuyaiga. Na makosa hayo yalikuwa ni moja, ni ile ambayo tayari ameshataja kwenye aya ya 6 kwamba tusiwe watu wa kutamani mabaya, lakini vile vile tusiwe watu wa kuabudu sanamu katika aya ya 7. Na katika aya hiyo ya 7 tunasoma, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Bila shaka hapa anarejelea tukio katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 ambapo tunajuzwa ya kuwa wana wa Israeli baada ya Musa kuwa ameitwa na Mungu mlimani, wao wakawa wakimsubiri Musa, na uvumilivu wao ulipofika mwisho wakakata tamaa na wakaanza kutengeneza sanamu ya ng'ombe, wakaifanya kuwa mungu, wakaanza kuitumikia, kuiabudu, wakaanza kucheza cheza. Kucheza kule si kucheza kama watoto wachezavyo, bali ni kucheza kwa maana ya kumchezea mungu wao sanamu. Ilikuwa ni sehemu ya ibada yao, kama ilivyokuwa tu kwa watu wa mataifa mengine walivyokuwa wakiabudu miungu, ndivyo na wana wa Israeli walivyokuwa wakiabudu. Na hili bila shaka likaendelea kuwa ni tatizo la muda mrefu sana kwa wana wa Israeli, sio tu wa kizazi kile cha Musa, lakini hata vizazi vingine vilivyokuja kufuata baadaye.
Tatizo la kuabudu sanamu likawa ni tatizo kubwa kwao. Lakini kwa nini Mtume Paulo alilete kwa Wakorintho hawa? Utakumbuka ni kwa sababu Wakorintho pia walikuwa baadhi yao waabudu sanamu, na wakati Paulo anaandika waraka huu, tabia hizi au ibada hizi za kuabudu masanamu bado zilishamili kwa wingi, hususani katika karne hiyo ya kwanza. Utakumbuka moja ya hoja ambayo mtume ameijadili na bila shaka baadaye ataendelea kuijadili tena ni juu ya Wakristo kuweza kuchangamana na ibada za namna hiyo. Mtume amejaribu kuwaonya, na utakumbuka katika sura ya 8 alijadili kuhusu vyakula vilivyokuwa vimetolewa sadaka katika ibada za sanamu, na hivyo ikawa ni ishara ya kuwa ibada hizo za sanamu zilikuwa bado zikiendelea na baadhi ya Wakristo hawa walikuwa ni sehemu ya ibada hizo. Katika Wakorintho sura ya 10 mstari wa 8 anawaambia Wakorintho na Wakristo ya kwamba wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Tukio hilo linapatikana katika kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ambapo wana wa Israeli walifanya dhambi hiyo ya uasherati, wakawa wamezini, wamelewa pia pamoja na wanawake wa Kimidiani na wanawake wengine wa kimataifa. Wakorintho utakumbuka walikuwa ni watu wa kushadadia sana uasherati. Utakumbuka katika sura ya 5 na katika sura ya 6 Mtume Paulo aliwaonya sana kuhusu jambo hilo, waepukene nalo kabisa kabisa. Katika sura ya 7 aliweza kuwaambia kuwa ikiwa mtu hawezi kujizuia, basi ni heri aweze kuoa ama kuolewa ili waweze kuepukana na dhambi hiyo ya uasherati. Hata hivyo, idadi inayotajwa katika kitabu cha Hesabu ni watu 24,000, wakati Paulo anasema kuwa ni watu 23,000. Je, kwa nini kuna tofauti? Watu wengine bila kuchunguza kwa umakini wanahitimisha tu kwa kusema kuwa Biblia inajipinga. Kimsingi, Musa ametoa hesabu ya jumla ya tukio zima ambapo haelezi kuwa tukio hilo lilichukua muda gani hasa. Lakini Paulo anaripoti hesabu ya watu waliouawa ndani ya siku moja peke yake. Kwa hiyo upo uwezekano kwamba pigo lile lililotokea katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 25, ipo uwezekano kuwa pigo lile lilikuwa au lilichukua muda zaidi ya siku moja, au kama si hivyo basi athari zake ziliendelea zaidi ya siku moja. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kuwa Biblia bado haijipingi. Kisha katika aya ya 9 anawaambia Wakristo hawa, wala msimjaribu Bwana, kwa maana ya Bwana huyo kuwa ni Kristo. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba inawezekanaje kwa mtu kuweza kumjaribu Bwana? Yakobo sura ya 1 aya ya 13 inasema Mungu hawezi kujaribiwa kwa maovu. Ili tuweze kuelewa hilo, kwanza tuchunguze kile ambacho Paulo anakisema katika mstari huu. Turudie kusoma, anasema wala tusimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Utakumbuka tukio hilo katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya kuanzia ya 4 mpaka aya ya 9, ndipo tunapopata kisa hicho kwa upana wake pale ambapo wana wa Israeli walivyomjaribu Bwana. Aya ya 4 ya kitabu hicho cha Hesabu na ile aya ya 5 zote mbili zinaeleza kuwa wana wa Israeli walikata tamaa kwa sababu ya njia kuwa ngumu, na hivyo wakaanza kumnung'unikia Musa pamoja na Mungu akisema hivi, na nukuu, mbona mmetupandisha huku? Narudia kumlazi. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Yaani chakula cha mana ambacho Mungu alikuwa amewapa, ndio wanasema wamekinai na wanakiita kuwa ni chakula dhaifu. Hiyo ni kitabu cha Hesabu sura ya 21 na mstari wa 5.
Bila shaka kitendo hicho kilimaanisha kudharau neno la Mungu, ambapo muda wote Mungu amekuwa akiwasisitiza kuwa atawafikisha katika nchi ya ahadi aliyowaahidia baba zao. Lakini pia walidharau wema wake, na ndio maana wakapata na uthubutu wa kuweza kufanya hivyo. Mungu alikuwa amewatunza, alikuwa amewalinda, na vivyo hivyo alikuwa pia amewapa chakula ambacho wao walikiona kuwa ni chakula dhaifu kwa sababu tu ya kukikinai. Kumbuka, hivi ndivyo baadhi ya Wakorintho hawa walivyokuwa. Walidharau maandiko ya Mungu, walimdharau mtumishi wa Mungu Paulo, na walipuuza wema wote wa Mungu kwao. Kwa hiyo Paulo anatumia mfano huo ili kuwaonya watu hawa waweze kuacha tabia hiyo mara moja. Kisha katika aya ya 10 anatoa onyo la mwisho kwa kuambia kuwa, tunasoma, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na mharabu. Mharabu maana yake ni mharibu, destroyer kwa lugha ya Kimombo. Kuna uwezekano mkubwa kwamba hapa anarejelea katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 na mstari wa kwanza kwa mara nyingine, ambapo tunaona au tunasoma kuwa wana wa Israeli walimnung'unikia Musa pamoja na Mungu, kisha baadhi yao wakauawa. Kwa hiyo maonyo ya Paulo kwa Wakristo hawa ambao walikuwa Korintho kwa wakati huo ni maonyo ambayo pia yanawahusu Wakristo wa leo. Sisi Wakristo wa leo pia tunahusika na maonyo hayo, kwa sababu kanuni za kimaisha zote zinafanana na kanuni za kitabia zote zinafanana. Ujumbe wake ulikuwa ni huu: watu wengi wa Mungu katika Agano la Kale waliomwacha Mungu kwa kugeukia dhambi, katika dhambi hizo Mungu aliweza kuwaadhibu na wengi wao waliangamizwa. Anawaambia Wakorintho hawa na anatuambia sisi pia, msifuate mfano wao, kwa maana ya mfano wa Wayahudi, mfano wa wana wa Israeli. Msifanye makosa yale yale walioyafanya, na muwe waangalifu ili ninyi nanyi msije mkaanguka na kuangamia kama vile wao walivyokuwa wameangamia. Hayo yanapatikana katika aya ya 11 na aya ya 12. Lakini kwa kujikumbusha, hebu tusome maandiko hayo katika aya hizo. Mstari wa 11 anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.